Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Tuko katika eneo la Kwale na hapa tuko katika kijiji cha Ng'ombeni. Hapa nafikiri tukumbuka ni eneo ambalo tulikuja hapo awali na tukasema kwamba watu wa maeneo haya bila hasi watu wanaokuja katika msikiti kama huu hawana maji, na alhamdulillah wakajitokeza wafadhili na wakaweza kutuchimbia kisima katika eneo hili, kisima ambacho kimeambatana, asalamu alaykum, kimeambatana na msikiti kama huu alhamdulillah. Na baada ya kuchimba kisima kama hiki, tukasema ya kwamba ustadhi wetu huyu ambaye yeye ndiye aliyejitolea ardhi kama hii ujengwe huu msikiti, na pia akajitolea kufungua madrasa hapa nyumbani kwake, kama tunavyosikia kwa mbali watoto wanasoma, na pia akajitolea kipande cha ardhi kama hiki, akasema ahitaji atokee mfadhili aweze kujenga madrasa khas ambayo itakuwa ikitumika kuwasomesha watoto wetu. Na alhamdulillah akajitokeza mama yetu na akaweza kunitumia takriban shilingi 20,000 na tukaweza kuanzisha msingi kama huu wa madrasa. Lakini kama mnavyoona, kuanzia atume hiyo pesa yeye, hatujapata mfadhili mwingine wa kuweza kuendeleza. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, tujaribuni kuchangia kama tulivyochangia katika madarisi mengine na misikiti mingine na katika ufadhili mbalimbali wa visima na ufadhili mwingine, na pia madrasa hii ambayo tumeweza kuianzisha basi tuweze kuikamilisha. Ni madrasa basit ambayo kwamba gharama yake tulisema ili likamilike jengo kama hili ni takriban shilingi 150,000. Tukipata shilingi 150,000 inshallah tutaweza kulikamilisha jengo kama hili. Ndugu yetu ameweza kujitolea ardhi yote hii, ukajengwa msikiti, uko tayari pia ijengwe madrasa, na kwenye nyumba yake akajitolea. Manake kabla ya kusema kujengwa madrasa, yeye ameweza kujitolea kuwafundisha watoto ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo hivi sasa tutafurahi ikiwa tutaweza kulikamilisha jengo kama hili kesho, badala ya kuona watoto wanasoma ndani ya nyumba yake, kesho tuje tuwaone wanafunzi wanasoma ndani ya jengo kama hili. Sasa hivi nitaka muandamane na mimi ndugu zangu watazamaji wapendwa mpaka ndani ya nyumba ya ustadhi wetu ili tupate kuwaona watoto wanaosoma katika nyumba yake. Ni jambo ambalo si mchezo mtu kujitolea nyumbani kwake iwe madrasa na yeye mwenyewe asomesha, tena asomesha bila mshahara, asomesha bila mshahara. Assalamu alaikum, kaifa halukum? Wa ana alhamdulillah bikhair. Ijlisu, barakallahu fikum. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona wanafunzi ndio hao hapa, na hawa ni baadhi yao kama anavyozungumza ndugu yetu ustadhi wetu. Hebu brief elezea kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunachokiomba ni tupate mfadhili kwa ajili ya kujenga madrasa yetu pale, ili hawa watoto watoke hapa ndani waende wasome katika jengo jipya mashallah. Inshallah Mungu akipenda, atakayejitokeza Mwenyezi Mungu mwenyewe atakayemlipa jaza yake inshallah.
Watoto wote kwa jumla ni kama ngapi?
Hawa watoto takriban wako zaidi ya 40 na
Kwa hivyo kama alivyosema ustadhi wetu ni kuwa wanafunzi hawa tu, bali pia wako wanafunzi wengine ambao hivi sasa wako mashule wanafanya mtihani wa shule. Mtihani waka baadhi ya ESG. Sepsea, KPSEA, KCP. Mbona mtuchanganya bwana? KPSEA. Naambiwa baadhi ya wanafunzi wako shule wanafanya mtihani wa KPSEA. Wanafanya mtihani wa KPSEA. Kwa hivyo tutafurahi wakipata jengo ambalo kama ni mustaqil kwa minajili tu ya kusomeshwa masomo ya dini kuliko kusomeshwa hapa nyumbani. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La la la.
Asante.
Vijana twataka kushika dini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.